Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena kwa mara nyingine shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kufika mahala hapa. Naamini kabisa kwa dhati ya moyo, huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi na utashi wake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna msemo wa watu wenye hikma wanasema, ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau. Mimi kama binadamu naweza kutaka jambo na wewe kama binadamu unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya lile analolitaka. Utashi wangu na utashi wako, utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo juu. Yaani haiwezekani mimi nitake au wewe utake halafu hilo unalolitaka liwe, isipokuwa litakuwa lile analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anapoweka mipango yake sawa sawa, kisha mipango hiyo ikaafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyo huwa amejaliwa neema kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tulipoweka mipango yetu sawa sawa ya kuhudhuria katika dua ya siku ya leo, siku ya Jumapili, mipango yetu iliendana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu ametuneemesha neema kubwa. Mimi na nyinyi tuna wajibu tena wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo ni Jumapili ya mwisho. Leo ni Jumapili ya mwisho, isipokuwa Jumapili inayofuata ndiyo tunataraji kufanya dua yetu inayokwenda kwa anwani dua udhahabi wal fidda, dua ya dhahabu na fedha. Tumekuwa tukitangaziana takriban wiki mbili kupitia redio, lakini pia kwa wale ambao wanakuja kila siku ya Ijumaa jioni na kila siku ya Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Tunaambizana juu ya dua tutakayoifanya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa nini dua hii imeitwa dua udhahabi wal fidda, dua ya dhahabu na fedha? Imeitwa hivyo liannaha mushtaqatu Min ayati alqur'aniyya, kwa kuwa imezalishwa kutokana na aya za Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha. Kwenye Qur'ani zipo aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha. Nitatoa mfano wa aya tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia dhahabu na fedha. Aya ya kwanza ni ile inayopatikana katika Suratul Insan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayutafu alaihim bianiyatin min fidda wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Watu wa peponi watazungukwa ama watapitishiwa vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanywesha kinywaji kilicho safi. Mwenyezi Mungu katika aya hii amezungumzia dhahabu, amezungumzia fedha. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, akalizungumza neno fedha. Lakini katika surati Tauba akasema walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum bi'adhabin alim. Kwenye aya hii akazungumza vitu viwili, akazungumza dhahabu na fedha, na kuna aya nyingine nyingi. Kwa hiyo wanawazuoni wakainamisha vichwa na wakakaa riadha, wakapata dua yenye peji 18 ambayo wakaipa jina ikaitwa Duau Dhahabi wal Fidda. Hii ndiyo dua tunayokwenda kuifanya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kama ya leo. Lakini pia tumeandaa kombe linalotokana na aya hizi zinazozungumzia dhahabu na fedha. Na kombe hili maandalizi yake ni kila mmoja achenji zile silver silver, zile sarafu sarafu, kwa lengo la kutumbukiza kwenye hilo kombe. Na kombe hilo tumeliandaa kwenye pipa na watu wamekushaanza kufanya hivi toka wiki iliyopita. Ikiwa wewe hujafanya, basi jua kwamba wenzako wametangulia. Lengo la kutumbukiza zile pesa kwenye lile kombe ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia zile aya ambazo ni munasabati, zinanasibiana na fedha zenyewe, kwa sababu aya zilizoingia kwenye kombe hilo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu na fedha. Kwa hiyo unapotumbukiza ile silver ndani ya lile kombe, unakuwa umefanya kitu ambacho ni munasaba kinachokwenda kunasibiana na zile aya. Lakini pia zile pesa mwisho wake haziliwi, bali zinakwenda kutolewa sadaka. Na mafundisho ya kutoa sadaka, tunapoomba kutatuliwa shida zetu, tunapoomba kujitibia, kupona maradhi yetu, ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafundisha ya kwamba ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka. Lakini bado mtume anafundisha, anasema jitibieni maradhi yenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Tarehe 5 baada ya dua, zile pesa watatazamwa watu wenye shida, wakiwemo maskini, wakiwemo mafukara, lakini pia wakiwepo mayatima na wajane, kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha kupata kiwango cha pesa, ndivyo tutakavyokwenda kugawa. Na ieleweke wazi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia wasaa katika riziki, basi ni juu yako kuwafanyia wasaa masikini, mafakiri, mayatima na wajane kwa kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Na ndio maana tukaamrishwa ndani ya Qur'ani, liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu, Na yule ambaye imekadiriwa riziki yake, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wasaa katika riziki, una uwezo wa kuchenji hata shilingi 10,000, 500 500 ukatumbukiza kwenye hilo kombe. Allah amekujalia uwezo wa wastani, labda pengine shilingi 10,000 hauna, basi chenji hata shilingi 5,000, utapata zile 500 500 10 utatumbukiza humo. Lakini ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia uwezo mdogo, labda una shilingi 2,000, una shilingi 1,000, una shilingi 500, basi toa kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria. Lakini unatoa kwa kukusudia sadaka ya dua yako, kafara ya kukubaliwa dua yako. Hiyo pesa inakwenda kuwasaidia wale wasiojiweza. Lakini tukio hili unatakiwa uliambatanishe kwa nia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo mambo yote yanakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunuia. Kuanzia wiki jana watu wamekwenda kutumbukiza humo wakinuia nia maalumu, na hii nia ndiyo inayokwenda kuambatana na dua ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Lakini pia kila siku ya Ijumaa jioni kabla ya tarehe 5 tulitangaziana, na mambo haya tulianza nayo toka Ijumaa hii iliyopita, Ijumaa ya juzi hii. Kila siku ya Ijumaa jioni kabla ya tarehe 5 tumegawiana ile miti inayofahamika kama Shajaratun Nur. Shajaratun Nur unafahamika ni mti mkavu, lakini ukiutumbukiza kwenye maji ukauacha masaa kadhaa, ule mti huwa unachipua na kustawi. Kwa kila mmoja tulimgawia mti mmoja hapa, akaenda kutumbukiza kwenye lile kombe. Yote haya ni maandalizi ya tarehe 5 Jumapili ijayo. Lakini pia kwenye lile kombe tumeweka muosha fedha. Kwa hiyo kuna takriban kama vitu vinne vimeingia humo. Kitu cha kwanza ni kombe lenyewe linalotokana na aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu na fedha. Kombe hilo limeingia humo. Lakini wewe mwenyewe umekwenda kutumbukiza fedha humo. Lakini pia umeweka Shajaratun Nur, na mwisho kabisa umeingia muosha fedha. Kombe hili tutaligawa bure tarehe 5. Muhimu ni kila mmoja anakuja na chombo chake. Lakini swali linakuja, je, kombe hilo umekwisha lifanyia maandalizi? Maandalizi ni kama vile nilivyokujulisheni. Mimi nimeandaa kombe lenyewe, lakini ni wewe kutumbukiza silva mle, lakini pia kuupata ule mti mkavu ukaweka humo. Hayo ndio maandalizi yenyewe. Na pale unapokwenda kutumbukiza fedha, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E Mwenyezi Mungu, hakika wewe umetuamrisha sisi kupitia ulimi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka, tuombe kutibiwa maradhi yetu kwa kutoa sadaka, na sisi tunatoa silva hizi kwa lengo la kukusudia sadaka ili utuponye maradhi yetu. Lakini pia tunakuomba utuondoshee nuksi tulizonazo, ikiwa ni mafundo ya kichawi yametawala katika miili yetu, tunakuomba utufungue, lakini pia utupandishe hadhi na thamani kama ilivyo pesa. Lakini pia tunakuomba utufanye kuwa ni wenye kukubalika kama inavyokubalika pesa, lakini pia tuwe ni wenye kupendwa kama inavyopendwa pesa. Maneno haya tumenuizana, tumefundishana na watu wamekwenda kutumbukiza humo kama ambavyo tutakavyofanya leo. Lakini pia tulifundishana maneno ya kusema unapokwenda kutumbukiza mti, E Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ambaye umejalia siri nyingi katika mti huu. Mti huu umekauka kama ilivyokauka mambo yangu. Nataka utakapochipua na kustawi, basi mambo yangu kadhalika yachipue na kustawi. Mti huu umekufa kama yalivyokufa mambo yangu, lakini na utumbukiza humu, utachipua na kustawi na kupata uhai. Hivyo hivyo nataka mambo yangu yachipue na kustawi na yawe hai, yachipulishe mambo yangu, yastawishe katika milango ya afya, milango ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa. Utataja lile ambalo wewe unakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie. Na imebaki chance moja tu ya kupata mti huu, ni Ijumaa ijayo. Baada ya hapo tena mti huu hatutougawa. Kwa hiyo ikiwa hukupata fursa ya Ijumaa hii iliyopita, basi jitahidi Ijumaa ijayo njoo hapa jioni, utagawiwa mti huo bure na tutakunuiza na utakwenda kuutumbukiza katika pipa hilo. Ndugu zangu, kila siku tumekuwa tukiambizana, sisi tuna vita ya mambo matatu. Haya mambo matatu ndiyo mambo ambayo tunaishi nao katika ulimwengu huu wa kibinadamu. Jambo la kwanza, tunaishi pamoja na ulimwengu wa kichawi, utake usitake, wewe unaishi na wachawi, na huenda mchawi ukawa unaishi naye ndani ya nyumba, na kama si ndani ya nyumba basi atakuwa ni jirani yako, na kama sio jirani yako kimakazi basi ni jirani yako kibiashara, na kama sio jirani yako kibiashara yawezekana akawa ni mfanyakazi mwenzio. Hatupigi ramli chonganishi kwa sababu ramli chonganishi zimezuiliwa katika dini na kiserikali, lakini ukweli ndivyo ulivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wachawi ndani ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu ni asdaqul qailin, ni mkweli zaidi ya wote. Mwenyezi Mungu hasemi urongo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaja kadhia za wachawi ndani ya Qur'ani, wapo wachawi tunaishi nao. Kwa hiyo tunayo vita. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Hakukufuru Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Haya ni maneno ya Mungu haya. Anathibitisha kwamba mashetani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi upo. Yawezekana kabisa mchawi unaishi naye ndani ya nyumba. Kama mmesalimika kwenye nyumba yenu hakuna mchawi, lakini yawezekana jirani yako, na kama sio jirani yako yawezekana ni jirani yako katika biashara, na kama sio jirani yako katika biashara huenda ni mfanyakazi mwenzio. Tumezungukwa na vitu mfano wa hivi. Lakini pia mashetani wa kijini tunao, tunaishi nao. Hii kusema kwamba wanaishi baharini au wanaishi maporini au wanaishi angani, hapana, wameenea kila kona. Na huenda hivi tunavyozungumza tumezungukwa na mashetani wa kijini. Na hawa mashetani wa kijini ndio wanaotumiwa na wachawi. Lakini mbali na kuwa wametuzunguka katika eneo hili, kuna wengine kwenye miili yao hivi sasa wapo. Dalili utaona tu kwamba mtu mwenye mashetani, zikizungumzwa habari za mashetani, kifua huwa kinajaa, hasira huwa zinakuja, kusisimkwa kwa mwili, kupata vichezo ndani ya mwili wake, kuonyesha mashetani tunao hapa. Na hawa ndio waliomfundisha mwanadamu uchawi. Na mchawi anapotaka kukoroga mara nyingi sana huwa anawatumia hawa mashetani wa kijini, kwa sababu namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba wao, wana uwezo wa kutuona sisi, lakini sisi hatuna uwezo wa kuwaona wao. Na ndio maana hapa wapo, lakini hakuna hata mmoja ambaye kamuona shetani hapa, lakini wapo.
Labda tutakapoanza kusoma dua ndio watakimbia, kwa sababu kiboko chao ni dua, bakora yao ni dua, lakini wapo. Ili umuone shetani labda ajibadilishe kwa lile umbile la kibinadamu au umbile la mnyama, ndio unaweza ukamuona jini. Lakini akiwa katika umbile aliloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumuona. Aliwahi kuulizwa mwana wa chuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kaulizwa, Sheikh, tunataka utuambie kaifa ta'atil jinnu ala jasadil insani wa hum ajsam, hivi majini wanawezaje kuingia katika viwiliwili vya wanadamu na hali ya kuwa na wao wana miili? Je, mwili unaweza kwenda kukaa kwenye mwili wa mtu mwingine? Swali kama hili aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yasikilize majibu yake. Shekhe huyu aliwajibu, alisema inawezekana majini kwenda kukaa kwenye miili ya binadamu, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa sababu majini wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, pia wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Wa ila sawaili wa ila alhawai, pia majini wana uwezo wa kujibadilisha wakawa hewa, wakawa kimiminika. Wa indaidhi qudiru dukhulu ala ajsadi nnas, wanapokuwa katika hali ya kimiminika, hali ya hewa, hapo ndipo wanakuwa wamewezeshwa na Mwenyezi Mungu kuingia katika viwiliwili vya watu. Kwa mfano, jini anapojibadilisha akawa hewa, pale unapovuta hewa, wewe unaweza ukawa unahisi unavuta hewa ya kawaida, kumbe tayari jini amejibadilisha, amekuwa katika umbile la hewa, anakuvaa kwa urahisi. Lakini anapojibadilisha akawa katika hali ya kimiminika, ana uwezo wa kujichanganya kwenye kinywaji chako, iwe ni maji ya kunywa, iwe ni juisi, iwe ni maziwa au kitu kingine. Sasa wewe unaweza ukawa unakunywa maji, unahisi unakunywa maji ya kawaida, kumbe tayari shetani wa kijini ameingia kwenye maji hayo, unamnywa, anakuvaa kirahisi. Hivi ndivyo walivyoumbwa majini. Lakini pia shehe huyu aliposema wana uwezo wa kubadilika kutoka kwenye umbile hili kwenda katika umbile jingine, jini ana uwezo wa kujibadilisha akawa paka, ana uwezo wa kujibadilisha akawa mbwa, na hasa hawa mbwa weusi sio wazuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kalbul aswadi shaitan, mbwa mweusi ni shetani. Wewe mwenyewe pima tu, umewahi kukutana na mbwa mwenye rangi nyeusi, lazima mwili utakusisimka, utaingiwa na hofu hivi. Mara nyingi mashetani wa kijini wanajibadilisha, wanakuwa sura ya mbwa, tena mbwa mwenyewe ni mweusi. Na ndio maana Mtume akasema kalbun aswad shaitan, mbwa mweusi ni shetani. Lakini hata paka mweusi pia. Kwa nini? Kwa sababu mashaitani wa kijini yufadhiluna launa al-aswadi, wanapenda sana rangi nyeusi. Kwa hiyo shetani anapojibadilisha akawa mnyama, mara nyingi sana huwa anakuwa ni mnyama mweusi. Na viumbe hawa tunaishi nao na wametuzunguka. Lakini pia shetani ana uwezo wa kujibadilisha akawa nyoka, na nyoka mbaya ni yule nyoka mweusi. Na msipende kuuaua majoka, msipende. Tukio mfano wa hili la kutisha la kuua nyoka liliwahi kutokea wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana wa Kiansari ameoa muda si mrefu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza jihadi. Yule kijana yuko katika maandalizi ya jihadi. Msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unataka kuondoka Madina kuelekea katika jihadi. Kijana huyu anamuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuage mkewe. Mtume akamruhusu. Anafika nyumbani, anamkuta mkewe yuko kwenye kizingiti cha mlango.
Na Waarabu walikuwa ni wanawivu, na ndio silsila yao mpaka leo, wanawivu sana. Kile kitendo cha kumuona mkewe yuko nje kakasirika sana, anafanya nini nje? Mwanamke alivyomuona mumewe kakasirika, akamwambia mume wangu usiniadhibu, nenda kwanza ukatazame ndani kilichotokea. Hilo ndilo lilonifanya mimi niwe nje. Yule mwanamume anaingia ndani, anakuta joka kubwa liko kitandani, kwa sababu alikuwa ana silaha za kivita. Akalirushia mkuki lile joka, akalichoma, akaliua lile joka. Kile kitendo cha kuliua lile joka, na yeye pale pale akaanguka hali ya kuwa ni mayiti. Tena watu wa hadithi wanasema haikujulikana kati ya joka na yule sahaba ni nani aliyeanza kufa, haikujulikana. Kile kitendo cha kurusha mkuki tu na kulichoma lile joka kufa, na yeye pale pale akawa maiti. Akaenda kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari hizi. Mtume akasema, jamani, katika mji huu wa Madina kuna hawa ndugu zetu majini. Mkishaona hivyo, kwanza toeni adhana, wataondoka wale. Ikishindikana ndio mnaweza mkapitisha maamuzi mengine. Kwa yule hakuwa ni nyoka isipokuwa alikuwa ni jini. Alipomuua wakaja majini wenzie wakamuua. Kwa hiyo hata kuwaua majoka pia ni hatari, japokuwa tunaambiwa tuwaue kwa sababu sio viumbe wazuri. Unapotaka kufanya hivyo unatakiwa uchukue tahadhari. Kuna kijana mmoja Shinyanga tu hapa, yeye alikwenda kwa waganga wa kishirikina ili waweze kumpa mali, kama ambavyo watu wengi hivi leo huwa wanakwenda kwa waganga, wanaenda kutafuta mali kwa njia ya mkato, njia yenye madhara, njia isiyofaa. Kijana yule akaenda kutafuta pesa kwa njia ya mkato, akafanyiwa ya kufanyiwa, lakini akaambiwa kuna mgeni atakayekuwa anakutembelea ndani ya nyumba yako. Huyo mgeni mpe chakula chake, chakula chake ni unga. Yule bwana kapokea masharti hayo, kenda nyumbani. Ile mara ya kwanza yeye alikuwa anakumbuka masharti yaliyopewa. Kweli likaja joka kubwa ndani ya nyumba. Yeye akasema huyu ndo mgeni mwenyewe. Akaandaa unga, akawa analipa lile joka, linakula, linazunguka ndani ya nyumba yake. Kafanya hivyo takriban mwezi mmoja, na kweli akawa anapata pesa, pesa zinapatikana. Lakini akaambiwa hivi, iko siku atakuja mgeni mkubwa zaidi kuliko huyo. Sasa ile joka lilikuwa likizunguka humo likirandaranda, ghafla likapotea kwa muda mrefu kidogo, mpaka huyu bwana akajisahau kama kuna jambo fulani aliwahi kulifanya. Muda umepita, kisha sahau. Siku moja amelala usiku chini ya godoro, akasikia kama kuna kitu kinanyanyua nyanyua godoro, kinanyanyua nyanyua godoro. Yeye kishasahau kwamba kuna kitu aliwahi kufanya. Akanyanyuka. Kile kitendo cha kufunua lile godoro, anaona joka kubwa kweli kweli. Maana kama uliweza kulala kwenye godoro halafu linakuwa linakunyanyua nyanyua, ina maana ni joka kubwa, lina nguvu. Kisha sahau alifanyaga nini? Katoka nje, kaita majirani, jamani, nyoka nyoka. Majirani wakaja, mwenye fimbo, mwenye jiwe, mwenye rungu. Lile joka likaanza kushambuliwa, limeshambuliwa lile joka lile, wamelishambulia kweli kweli. Joka likafa, wakakusanya moto na majani wakachoma. Ni tukio ambalo limetokea waqii, sio la kutunga hili. Sasa wote walioshiriki kuua lile joka, alikufa mmoja baada ya mwingine. Tena vifo vyao vilikuwa ni vya maajabu sana. Kijana huyu ndo anakuja kukumbuka, manake yeye ndo alikuwa wa mwisho kufa. Kaanza kuona wale wenzie wote wanaanza kufa, yeye ndo anakumbuka. Anakwenda kwa mganga, anaambiwa umekosea, na wewe jiandae na kifo.
Basi kijana huyu kifo chake kilikuwa cha mateso sana, kwa sababu yatahawaluna min hali ila hali, majini wana uwezo wa kujibadilisha kutoka kwenye hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Na tunaishi nao hawa majini, tunaishi nao. Na kwa bahati mbaya jini anapokuvaa haingii hivi hivi, bali anaingia na sumu za kichawi, na anakwenda kuziweka mahala ambapo ameamrishwa, kaelekezwa na mchawi mwenyewe. Wapo watu ambao wanahisi kutembelewa na vitu katika mwili, wapo. Hizo ni dalili shetani anatembea kupitia njia za damu akitumikisha uchawi katika mwili wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelieleza wazi aliposema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shetani ana uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Wewe ukiona unatembelewa na vitu mfano wa sisimizi katika mwili wako, jua kwamba wewe tayari una miguso ya kishetani. Ukiona una vichezo chezo katika mwili wako, jua unazo dalili za kishetani. Japokuwa dalili za mashetani au dalili za miguso ya kishetani ni nyingi. Mfano wa kuhisi hasira mara kwa mara, kifua kinajaa, unataka kupiga kelele hivi, au kutokwa na machozi wakati Qur'ani au dua ikisomwa. Zote hizi ni dalili za miguso ya kishetani. Ukijiona wewe unazo, basi unatakiwa ujishughulikie na ujitahidi kuhudhuria katika dua kama hizi, kwa sababu kadiri unavyomleta shetani katika visomo, visomo vinamdhoofisha, iko siku atakimbia. Miongoni mwa yale mambo yanayokwenda kushughulikiwa na dua yetu, dua udhahabi wal fidda, pia ni kuondosha miguso ya kishetani, ni kubatilisha uchawi, ni kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake zipo dua zinazotokana na Qur'ani. Katika Qur'ani kuna dua, kwa mfano Rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ziko kwenye Qur'ani hizo. Rabbana atina fid dunya hasana, iko ndani ya Qur'ani. Rabbana sirfa anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama, ziko ndani ya Qur'ani. Ni aya za Qur'ani, lakini pia ni dua zinakwenda kushughulikia kuondosha miguso ya kishetani, lakini pia kuiondosha ile miguso ya kichawi. Kwa hiyo dua ya Jumapili ijayo ni dua muhimu kuliko unavyofikiria. Lakini jana pia nilizungumza juu ya husda na juu ya vijicho. Nilizungumza, jamani, husda ni jambo ambalo lilipelekea Ibilisi alaihi laana kukataa kumsujudia Nabiyullahi Adam. Husda, maana ya husda ni kutamani neema alionayo mwenzio imuondokee, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya ndoa, iwe ni neema ya watoto, iwe ni neema ya kazi. Ukishajiona wewe unatamani neema alionayo mwenzio imuondokee, basi wewe ni hasidi. Kwa nini siku zote huyu ni mzima, huwa haumwi? Tayari umekushaingiwa na husda, wewe unamhusudu mwenzio. Au kwa nini siku zote yeye hali shida, Allah kamfungulia katika mali, kwa nini? Ukishajiuliza hilo tu, jua tayari umekushatumbukiwa wewe na nyongo, unayo husda, umemhusudu ndugu yako. Au kwa nini kaolewa, anasikilizana na mumewe? Ukishafikiria tu jambo hilo na ukatamani jambo hilo limuondokee ndugu yako, tayari wewe unakuwa umekwisha muhusudu. Husda ni kutamani neema alionayo mwenzio imuondokee. Hiyo ndio maana ya husda. Lakini baada ya husda kinachozalika ni nini sasa? Ni kijicho. Unamtazama kwa neema alionayo, kunazalika kutoka kwenye macho yako mionzi. Ikishamfika tu ni mionzi ambayo inaambatana na husda. Kama umemhusudu kwa afya, ataanza kuporomoka kiafya. Ikiwa umemhusudu kwa mali, atafirisika.
Ikiwa umemhusudu kwa biashara, atadrop katika biashara. Ikiwa umemhusudu kwa ndoa, mizozo itaanza na huenda wakafikia hata kuachana. Ikiwa umemhusudu kwa kazi, huenda akafukuzwa kazi. Kuna zalika kutoka kwenye macho, mionzi inayokuja kwako. Hiki ndicho kijicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu namna kilivyo na madhara. Yani kudra, yani kijicho kinatisha, afadhali hata ya huo uchawi wenyewe, afadhali hata ya hiyo miguso ya kishetani. Uchawi, miguso ya kishetani haiwezi kufikia kwenye kijicho. Kijicho ni hatari sana. Sasa kuna kijicho kinachoambatana na husuda, ambapo mtu anatamani neema aliyonayo mwenzie imuondokee. Sasa leo tumeandika aya ambazo zinatumika kuondosha hasadi katika mwili, na mimi ninaamini huko mnakopita watu wanakutazameni kwa macho ya husuda. Huko mnakoishi watu wanakutazameni kwa macho ya husuda, na huenda mtu akakuhusudu hata kama ni ndugu yako, maana kikulacho kinguoni mwako, si ndivyo? Na jambo hili likushawahi kutokea wakati wa Nabiyullahi Yaqub. Yaqub alikuwa na watoto 12, na hawa ndio wanaozalisha kizazi cha Israel. Walipokubaliana wale ndugu zake kwenda kumtumbukiza Yusufu kisimani, kilichopelekea mpaka wakaamua kumtumbukiza kisimani ni nini? Walisema Yusufu anapendwa sana na baba yetu, na sisi kwenye tumbo letu ndio wengi. Huyu Yusufu wako wawili tuna ndugu yake, baba yetu kapotea. Imagine mtume wa Allah anaambiwa kapotea. Haya, kwa hiyo tufanye nini? Wakashauriana mpaka wakakubaliana wamtumbukize. Chanzo ni husuda, kuona kwamba Yusufu anapendwa sana na baba yake. Husuda ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo aya kama hizi zimeandikwa kwa wino wa zaafarani, zaafarani iliyochanganywa na miski na majiwardi, kwa lengo la kuwaondoshea watu husuda. Mnahusudiwa sana, munadhuriwa na vijicho sana. Huwezi ukanusurika huko unakopita na vijicho, lazima watu watakutazama. Na mara nyingi nimekuwa nikipiga mfano hata hapa hapa kwenye dua, mtu akiingia tu hivi, hata kama mnanisikiliza mimi, macho huwa yanahama, yanamtazama yule anayeingia. Sasa wapo watu wenye roho mbaya, kapendeza, hata hajapendeza. Wengine huyu naye tayari mmemdhuru mtu kwa macho. Sasa huko umepita watu wangapi wamekutazama? Sasa pendeleeni sana mnapoandaliwa kombe kama hizi, zichukueni kwa ajili ya kuondoa nini? Husuda na vijicho jamani. Sasa hapa tutatoa fursa kila mmoja aje achukue kombe hizi, tena tu kwa bei nafuu sana bure, shilingi 1000 moja tu. Hii ni kwa ajili ya kukusaidieni nyinyi. Kanyweni kombe hizi, changanyeni na mafuta, jipakeni, ondoeni husuda, ng'arisheni nyota zetu, rejesheni mivuto yenu. Kwa hiyo inshallah tunyanyuke tuje tupate kombe hili, halafu tuendelee na mambo mengine inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.